Uchukue pork. Akamwambia uko home ama kwa Kayad? Huyo akamwambia niko kwa Kayad. Ambia Kiama akuwekee kachumba.
Hebu ngoja.
Are we still getting the 14 million? Akamwambia of course here my love. Mi sijui ni nani. But when?
Kuna kitu umefanya kwa simu yangu wewe.
Mi nimefanya kitu gani?
Ni nini umeguza kwa simu yangu?
Mi hakuna.
Manake he undu ahihinya hatirĩ ũndũ Njũgũna no nginya twarie tondũ ati mwana wakwa.
Njuguna rĩ, Njuguna nĩ kĩandũ mwena nake. No.
Okay.
Ukanyage main.
Hii mzee tutapata leo.
So siwezi kuhakikisha nikwambie msichana nitapata leo, lakini sasa hii tunaelekea kwa location ya huyo namba alikupigia.
Oh.
Huyo kijana akakuwa mteja.
Okay.
So huwezi jua ni intentions gani alikuwa nazo.
Sawa.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Ndio nakwambia.
Sijui kwani mzee anamwambia nini?
Ya tunajaribu.
Sijui anamwambia nini.
Sasa inakukujia sasa hii tuende.
Acha nisikie.
Yani kwa ya nadhani ya msichana ako sawa. Basi ni namba yule kijana ulinipea ndio tunajaribu kutafuta. Na hajafungua simu bado. Simama tu hapo kwako. The next 5 minutes nitakuwa nimefika hapo nikuchukue. Tutaenda na wewe. Sawa mzee.
Ameconfirm. Ni kweli.
Naona mzee. Mzee ameleta shida, amenisumbua. Ingia gari tuende tumchukue.
Kumbe hiyo kitu ilikuwa ikuwe serious.
Kitu haina mchezo. Shida mzee anaona kama sitaki kumsaidia.
Kwani anasema?
Naona mzee vile aliulizwa pesa fulani. Sasa anaanza akaleta shida.
Aliitishwa pesa wapi?
Alikuja station.
Aha.
Kuripoti msichana wake.
Aha.
So sasa unajua za kazi kama hiyo, kazi ni mingi huko Samaritan.
Aha.
Na kuna ile kesi ni mingi, unapata kesi za missing kama nne.
Okay.
Sasa mzee akakuwa analeta shida, anataka kuharakishiwa hii yake. So aliambiwa hapo atoe kitu kidogo.
Police station. Mlimuitisha?
Si tuliitisha Samaritan, si gari inawekwa mafuta.
Ile. Aha.
Aliambiwa aweke gari mafuta.
Oh. Aha.
Ndio shughuli nini, afanyiwe shughuli, angalie, atafutiwe msichana wake.
Unajua juu yangu mimi sijaitisha hata mafuta, sijaisema niwekewe mafuta.
Sasa mzee alileta shida. Unajua kunipigia simu ndio kabla hajakuja huko. Ndio akaleta shida hapo, sijui msichana wake tumemficha, sijui nini. Unajua pia kijana wake haijulikani. So naona kama kuna kitu tunacheza. But the quoting hiyo unajua ilibidi sasa nimeingilia hiyo nifanye haraka haraka. Hiyo nimetreat kama emergency.
Aha.
Huyo msichana akipotea nani anamjua, si ni mimi?
Yeah. Alafu bado wako na kesi kotini.
Bado ako na kesi. Huyo msichana ni wa maana sana, akipotea sasa hii kwa ameharibu kesi yangu. Nilimwambia mzee atokee kwake tumchukue. Na leo anashika simu, achana na ile ashiki simu.
Leo anashika.
Leo mzee ako karibu na simu sana. Sijui kama mzee ataelewa. Naona kama anaambiwa sijui lipa nini. Mzee ameleta shida.
Ndio huyo hata.
Aya, ndio huyo.
Ndio huyo. Ndio ongea naye.
Niongee na mzee. Haya mzee. Leo siingii.
Nimesikia simu ukipiga simu kwani ingii leo kwa nini?
Siingii kwako.
Kwa nini?
Sasa kuja tuingie kwa gari ndio nikueleze.
Ni tuko na maneno mazuri.
Sasa Niko na good news. Naweza kuambia hivyo niko na good news.
Kama ya mama ama ya
Ah, msichana tu.
sana.
Ile kesi ulikuja ukaripoti missing. Sasa mimi nimeamua kuingililia. Sasa umeleta shida ukasema sijui vijana walikuitisha, sijui walikuitisha nini.
Pesa.
Sasa mimi nimeamua kuingililia. Huyo msichana akipotea, najua ni wa maana kwa hii kesi yako.
Sana sana.
Na pia sasa hata wewe ama mama si atasema tu mimi namjua. Ulisikia mama akisema mimi namjua mahali Njuguna ako. Unaona niliona kama nimemficha kijana. Tena ndio msichana ako missing. Lakini namba ya huyo kijana
Kuna simu nilipigia lakini sikujua ni nani.
hiyo hiyo statement niliandikisha huko. Hiyo namba niko nimetrack. Iko kwa system sahi. So huyo sasa tunaenda kumtafuta.
Na sasa
Tunaenda namba, unaona hiyo namba mahali inatuelekeza, naelekea huko. Nataka niende na wewe.
Okay.
Ndio maana nikakwambia tokea, tuondoke. Gari ndio hii, tumepata gari ya huyu jamaa wangu Samaritan. So unaona hii haiwezi itishwa mafuta, hiyo uweke mafuta ufanye nini?
Oh. Oh, Sasa hakuna shida.
Eh. So uko ready tuondoke?
Sawa.
Eh. Acha nikufungie mlango.
Baba Sharon, habari yako?
Utasaidika mzee, usijali, usikasirike.
Habari yake?
Niko salama, acha nikusa kwa afya.
Habari ya kushinda?
Habari ya?
Niko salama.
Mimi tuko tu.
Ehe.
Tuko salama salmini.
Kwako kuna watu ama uko peke yako leo?
Wa msichana sijui pali alienda.
Oh.
Mama kwa kazi. Mimi nakuwa nakaa hapo.
Na mama ameondoka ameenda kazi.
Alienda
Ofisa, kunaendaje, tufanyaje?
Sasa tunaenda kuna
Unajua naona tu mmeingia na mzee. Sijajua ni nini.
mzee, ibidi nimeamua tu nikusaidie tufanye shughuli. Ingawa nilikuwa na kazi kubwa leo, lakini nimecancel kila kitu. Aha. Sasa Samaritan. Tafuta sasa kidogo. Unajua kuna kitu sikuwa nimekuambia. Namchukua mzee. Kuna namba hiyo alipigia mzee simu. Msichana wake sijui hakuna huyo msichana. Hiyo namba ikaenda off. So vile mzee alikuja kurekodi statement akapeana hiyo namba. So mi nikafanya shughuli nikaweka kwa system hiyo shughuli zote hizo na nimepewa location.
Okay.
So tunaelekea hapo na mzee.
Oh.
Hiyo namba bado iko off. Alifunga lakini ichaondoka mahali alipiga simu. So iko hapo. So tunaenda.
Oh, so tuna track msichana wa mzee.
Nataka msichana, hiyo namba alipigia mzee. Alikwambia kuna msichana wako.
Oh. Oh.
Msichana hana simu. Simu yake tuko nacho kwa station. So ni namba kijana, ulisema ni kijana alipiga simu.
Kijana. Lakini sijui ni nani huyo sijui.
Alikapiga simu.
Njuguna ama
Hapana.
Sikujua ni nani.
Iko hivi. Mzee alipigiwa simu na namba ajui.
Ajui
Mgeni.
Akaambiwa niko na msichana wako. Niliona umeandika alikwambia msichana ni mgonjwa.
mgonjwa.
Na niko na yeye, unaona? So hiyo namba na hiyo namba ikakuwa mteja. Aingi.
Na alipiga lini?
Ni jana mzee, si ndio?
Jana.
Ndio kakuja kunini kuripoti.
Ndio.
Lakini msichana amepotea. Alimaliza siku mbili sasa.
Siku mbili amemaliza.
So hiyo tumemweka sasa missing. Sasa ni missing.
So ni mtu ambaye ni missing.
Ni missing.
So unataka tuende tumtafute.
Na at least tuko na suspect, tuko na lead, juu kuna mtu amepiga simu. So hatujui kama huyo ndiye alimabduct msichana ama ni. Lakini alijitambulisha niko na msichana wako na ni mgonjwa. Na hiyo namba ikaenda off.
Kaenda off.
So hiyo namba sasa Samaritan ndio natafuta, tunaelekea kwa location.
Okay, so tuende aje?
So ndio najaribu tuione na mahali tuko.
So ni sahi tunaenda?
Tunaenda sasa hii. Ndio maana nimemweka mzee hapa.
Oh. Unajua nafikiria ni kesi ambayo
Nimalizane na hii kesi. Nimalizane tujue huyo kijana ni nani? Hiyo namba iko wapi? Na msichana ako wapi?
Oh.
Juu hiyo msichana pia ni wa maana kwangu kwa hii kesi ya mzee.
Okay. Oh. Sharon sasa.
So tunasema ni kisuspect, tunasema hivyo kwa sasa hii. Ingawa tunaendelea na uchunguzi. So mtu kama huyo akipotea,
Hajamaliza shule. Na nilikuwa nimelipa shule.
shule hata hakuna shida. Sasa hivi ni kumpata Sharon. Masomo hakuna shida. Sasa ni yeye apatikane akiwa salama. Ndio mwingine hatujajua mahali yako.
Juu mi chenye nilikuwa najua leo tulikuwa na ile kesi ya kutafuta tupeleke kwa ile location ambayo ulipata.
Hii kwanza hii ni emergency sasa hii kwanza. Unajua hii ni at least tuko na namba, tuko na lead mahali.
Okay. Okay.
Tujue msichana.
Okay.
So sasa hii kwa mzee kijana, najua kijana wako sasa nimemwekea wanted. Unajua hivyo? Eh? So kijana namwekea wanted. Sharon huyu msichana huyo ni missing. Unaona? So lazima kwanza tumtafute huyu missing. Hii ni emergency. At least tuko na namba, alikupigia simu ako na msichana.
Oh, sawa sawa.
Samaritan, hivyo sasa hivyo ndio tunaelekea. So nafaa tukanyage main eh?
Okay. Twende hivyo.
Nafaa tukanyage main ndio sasa hii location tuko, unaona tuko mbali na nini. So hebu tuende ndio ukanyage main and then from there to nini?
Niingie kwa main road.
Yeah, to ukanyage main.
Okay. Okay.
Hii mzee tutapata leo.
So siwezi kuhakikisha nikwambie msichana nitapata leo, lakini sasa hii tunaelekea kwa location ya huyo namba alikupigia.
Oh.
Huyo kijana akakuwa mteja.
Okay.
So huwezi jua ni intentions gani alikuwa nazo.
Sawa sawa.
Kama ni mtu ame kidnap, si angekuwa ameulizia pesa, ransom kitu fulani, si ndio?
Hakuitisha pesa.
Hakuna kitu mzee ameitishwa.
Tuingie hivi kwa main road eh?
Tuingie kwa main. Mzee hakuna kitu ameitishwa. Hizo maswali zote aliulizwa jana. Unajua ni mzee alikuja si kwa. So alipatana na mtu ako kwa duty, mzee akaambiwa masharti.
Aha.
So ndio baadaye akaamua kunipigia simu.
Kampigia simu. Ile ilikuwa mbaya sana.
Nani? Hakuna mtu mbaya mzee. Amekuwa mbaya aje? Sama, unasikia vile mzee anaongea?
Eh?
Mzee mwanaume ni mbaya sana. Simwite polisi wangu mbaya mzee. Na naona mimi nimejitolea kusaidia.
Kwani walikuambia nini? Baba Njuguna?
Uliambiwa aje mzee?
Mimi nilipigiwa simu. Kaambia ati vijana ako hapa ni mmoja.
Si hivyo police station uliambiwa nini?
Ah, huyo polisi huyo umesema ni mwanaume mbaya.
Niliandikisha huko. Kapatiwa barua aende atafutwe.
Lakini mzee uliona kama inajikokota vile uliulizwa ya mafuta, mzee aliulizwa ya mafuta ndio mzee akachemka.
Najikokota sana.
Akaona hii
Eh.
Sasa hii sijui namna gani, hii familia yangu sijui namna gani.
siku hapa ya mzee, unaona makesi ni mingi na kuna watu wanajitolea kuweka mafuta gari. Nao ndio wanafanyiwa kazi ya kwanza. Lakini si eti tunafanyanga hivyo kazi. Si kila mtu ako hivyo. Unaona?
Nitakufa bila kifo bado fika. Na familia hii. Mtoto ametoroka, yule mwingine ametoroka.
Sasa basi unaweza simama hapa sasa Samaritan ni nini vizuri.
Eh. Mm.
So ni kidogo tu. Hello? Ya hiyo kesi ya Sharon, hebu nitumie link ya location. Yeah. Tuma tu sahi. Yeah. Okay. Yeah. Sawa sawa.
Eh, mzito.
Sasa
Eh, kwa na atia?
tunaenda ya left.
Eh, tunaenda aje? Left.
Tunaenda.
Eh. Rĩu rĩ, nyama yakwa ndĩrona ĩra expire date 30 ina BZ.
Umejua ni wapi? Direction.
Ya nimejua.
Eh,
Sio kama ukiangalia lakini hii pia hutajua.
ah, no, rũciũ nĩ ũmũthĩ nĩ 29.
Unaona si mbali.
Si mbali.
Nikwambia tukiwa highway ndo tuna nini vizuri.
Eh, reke ngũ process ĩrĩa ũnjikĩrie. Ũthondekagĩre kamũira njĩkĩte atĩ kamũira tũhingĩte wĩra tondũ nĩndĩramĩenda ndĩmĩ print rũciũ ndikarũgamio.
Si mbali. Unaona hizi?
No, eh,
Oh.
Hawa ni sisi. Hii ni location ya namba.
KBZ
Pako hapo.
Unaona tukisonga nini inaendelea kupungua.
372W.
Hiyo mahali yani tukisonga distance inapungua.
Eh,
Inapungua.
okay.
Inapungua, unaona tunakaribia.
Okay.
Pole pole tu.
Tunaenda wapi?
Tunaenda twende straight.
Okay.
Unaona mahali ile gari imetoka?
Eh, hapo.
Tunaingia njia.
Hapo.
Tunaingia on your left.
Eh.
Pale mbele.
Okay.
Unaona hiyo gari ya red mahali inapita hivyo.
Eh. Huko kwa main road eh?
Twende kwa main.
Okay.
Na si mbali.
Inaangalia kwa hiyo.
Hivi ndio kunaendanga. So hii ni yule namba sasa huyo mwenye ali. Sasa hii tunamshuku. Si alisema kuna Sharon. So tujue hapa ni.
Alikwambia ako na Sharon akifanya nini naye?
Neno alikwambia anafanya nini?
Hiyo simu ilizimika, hakuniambia. Hapo patikana
Na alikupa information ambayo ulikuwa nayo ni gani? Wako na Sharon amemshika ama amefanya nini naye?
Alisema alikwambia ni mgonjwa.
ni mgonjwa.
Niliona hiyo umeandikisha.
Mgonjwa.
Ah, tuende hivyo, pata hiyo gari.
Twende straight.
Tuende straight. Ngoja, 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 ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ah. Naona tukienda mahali tunaenda ni hapa. So tukienda straight tunaingilia namba. Hebu ingia na hapa.
Hapa.
Ingia na hii mara. Kuna njia mbili, kuna ya mbele. Basi iko sawa kabisa. Sasa enda pole pole tu tuangalie. Maana mzee tunakaribia.
Oh.
Huyu zaidi tuseme akiamua kusonga na hii simu, utaona simu inasonga. Utaona inasonga.
Inasonga.
So iko hapo tu.
Mtu anatrakiwa na simu iko off.
Najaribu bora iko unajua simu ikizimwa network iko. Ndio maana ukifungua simu, si eti simu ikizimika ikiwa saa 4.
Network.
Si eti inaamka ikiwa hiyo saa 4, si inasonga, si masaa inasonga.
Inasonga ya.
Ina update. So hiyo simu bado iko na network. Na ni residential area mahali wanaishi, si mahali kama unajua alikuwa na expect kuwe kama ni hospitali ama wapi. Lakini ni mahali nini? Ah. Pole pole sasa kabisa. Tuko karibu.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.